Nataka utuelezee kwa ufupi sana dalili za magonjwa haya, kwamba labda mzazi akiona au mtu fulani akiona dalili hii ajue kwamba hapa kuna shida ya mifupa na aweze kwenda hospitali. Ni dalili gani ambazo kimsingi zinawakumba sana ukiacha ile swala la ajali au uvunjifu?
Dalili kubwa za matatizo ya mifupa ni kama ifuatavyo. Kwanza, mifupa inampa mtu mwendo. Mtu akianza kwenda na mwendo ambao sio wa kawaida, kwa mfano kama bata, utajua akienda mguu unafyatuka, ni dalili mojawapo. Wengine ni maumivu ya mifupa, anakwambia panauma ndani. Unaona? Nyama zikiuma ni rahisi kuliko mfupa ukiuma. Kwa hiyo yale maumivu yanakuwa ni makali. Kwa mfano vivimbe. Na kuna aina ya maumivu hasa. Kuna maumivu umechoka, kuna maumivu ni, lakini kwa mfano nakwambia inapekecha. Yaani kama mdudu anakula. Unafahamu wale wadudu wanaokaa kwenye mbao wanakula wale, unasikia kabisa krrr, krrr. Kwa hiyo mtu anakwambia nasikia kuna kitu kinapekecha. Nasikia kuna mlio unatokea kwenye goti ambao sio kawaida. Si ndio? Kwa sababu kawaida tukitembea hatusikii mlio. Ndio anasema si ute ute si nini, lakini unasikia mlio kama vile gari ambavyo grisi hakuna, unasikia chui chui.
Kwa mifupa inasumbuana.
Kwa hiyo na yeye anasikia mlio. Na kingine ni kuwa na umbo ambalo sio rasmi au sio lake, disfigurement. Yaani mkono huu uko hivi, lakini unaona mkono umepinda. Kwa sababu ukipinda sehemu ambayo haitakiwi kukunjika, ina maana hapo kuna dalili mfupa huo umetetereka. Au sehemu ambayo haitakiwi kuwa na uvimbe, sasa pamevimba. Hiyo ni dalili mojawapo pia. Kwa hiyo kuna maumivu, kushindwa kupata mwendo, maumivu yana aina pia, au uvimbe, au lile umbo la awali la mguu kuwa tofauti na umbo asilia. Kwa sababu mifupa ndio inatengeneza ile wanasema structural, si ndio? Yaani zile kenchi zile. Sasa kenchi zikiwa zimeenda ndivyo sivyo, utaona bega limeshuka au mkono umeshuka.